Lakini subhanallah, leo katika asri hii sisi tunaoishi, kila kitendo anachokifanya utamkuta mtu kile kitendo chake ataka ulimwengu mzima uone kuwa akifanya. Na kusudia nini? Akiswali apiga selfie, yo swali, ama mpa mtu hebu nipige picha na swali, kisha itia kwenye Facebook au mtandao yoyote mingine, aonekane yuwaswali. Akiwa yuwatoa sadaka, basi kuna video ile atajivuta hivi huku yompa maskini sadaka. Akiwa yuwafanya kitendo chochote, amealikwa atajipiga picha, amealika atajipiga picha, amefanya munasaba wowote ambao ndani yake pengine kwa tarajiwa mtu atapata ajiri, utamwona. Na leo imefikia mahali umra na haji, subhanallah, yani utashangaa shekhe, anapovaa ihram yule mtu, hebu nipige moja Arusha, niombeni dua jamaa, Allah takabalia umra yangu, shatuma. Ya akhi, je, hii ni lillah, ni kwa ajili ya Allah kweli? Wewe wajijua ndani ya moyo wako, ulipoiweka ile picha watu wakuone umevaa kwa mfano ihram, makusudio yako nini ikiwa si kuonekana? Yani kuna mtu aweza kufundishwa maana ya riaa tena baada ya kuwa hivi unavyofanya iko wazi kabisa. Yule anayejipiga picha wakati mtu hamuoni, yuko Kenya huku, yeye yuko kule afanya haji ama umra, ajipiga picha kisha amtumia mtu, amwambia niangalie hivi nilivyo. Hivi kweli huyu hakukusudia riaa? Huyu hakukusudia kujionyesha. Sasa aliipiga nini ile picha ikiwa hakukusudia kujionyesha? Sasa njoo kwenye tawafu. Siku hizi wana vijiti sijui vigongo gani vile vyaudhi kweli kweli, vigongo virefu hivi. Utamwona mtu yatufu kisha huku yatoa salamu kule. Ya akhi, hadha lillah, hal hadha lillah, madha abqaita lillah, kitu gani unambakishia Allah subhanahu wa ta'ala? Bado basi akiwa yuwasali rakaa mbili baada ya tawaf, amwambia mtu nipige picha, na hapo ndio wakati naswali rakaa mbili jamaa. Pia maji ya Zamzam akinwa, apiga picha, apiga tama yeye, piga hiyo. Huu wazimu huu, huu wazimu huu, waria huu, subhanallah. Bado kuna sa'i baina Safa wal Marwa, hiyo yapigwa live live, yani uone wafanya sa'i baina Safa wal Marwa, huku yuenda ameshika kile kijiti chake, mtatoa watu macho jamani. Amshika kile kijiti akinyosha huku yatembea, basi washapishana, inna Safa, ona wapumbavu wako nyuma, piga kelele kwa sikio toka nchi gani hapo, huku yueleza huku yuendelea. Akimaliza sasa kuna kule kunyoa kipara sasa. Sasa hapa atawatafuta wale marafiki wa kucheka cheka wale, na yeye ajipige picha kile kitwa chake kile, kisha cheki hiyo, angalia hiyo, kisha wale kwa jamaa, twataka vipi tufundishwe kuwa hapa kuna riaa? Je, hivi mtu atakikana ajiogopee nafsi yake? Hatujui hilo. Ikiwa mtu mwenyewe ambaye ajaribu kuwa na ikhlas ajiona ana upungufu katika nafsi yake katika hilo jambo, wallahi wapigana na nafsi yako kwa ajili ya kuwa na ikhlas, kisha ujitie kwenye fitna kama hizi. Arafa jamani, Arafa mahali patukufu pale. Wallahi tuona watu, mtu ainua mikono hivi, muongo, si ati omba dua, muongo, haombi dua hata si ya ukweli. Ainua mikono kisha akunja uso, kisha ambia mtu nipige picha, kisha kipigwa atuma, waiona hiyo, tuko Arafa hapo, si khushuu hiyo? Ah, hii kuna ikhlas kweli hapa? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alafu akishamaliza ibada, akishamaliza haji sasa ndio pale ajivuta, jamani, nishamaliza ibada yangu, niombeni Mungu rudi tena hapa. Kuna mmoja apenda kufanya hivi, niombeni bwana, msinisahau, ajifanye yualia. Jamani, kama hizi siri ya Riya ni ipi? Hebu tufundisheni. Kama hii si riya, riya ni ipi? Mimi nayataja mifano haya ili tuelewe kuwa hili jambo liko sana katika asri yetu hii. Tuchungeni sana amali zetu. Wallahi tutakuja kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuna chochote. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaone yale ambayo hukuyatarajia.